Gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo amesema atalipa kipaumbele swala la ajira hasa kwa vijana ili kuinua hali zao za maisha na kukabiliana na utovu wa usalama hasa katika kaunti ya Kiambu unaotokana na viwango vya juu vya umaskini. Akizungumza wakati wa mkutano na afisa mkuu wa shirika la Standard Group Sam Shollei, Kabogo alisema atavutia wawekezaji wa kigeni ili kuboresha maisha ya wakazi katika kaunti ya Kiambu. Kwa upande wake, Shollei aliahidi kuwa utendakazi wa serikali za kaunti na faida yake utaangazia zaidi kwa kina kupitia vyombo vya habari.
This is the place where people want to come and build because there is space. Nairobi, there is no space. So you will find scramble for property, real estate, even as small as 40 by 40, is something that is lucrative now in Kiambu. And you will see I have stopped as governor issuance of approvals for building on share certificates, because people are going and giving share certificates. These are things you print from River Road, and you come and con people and they buy land. You put all your savings in land, and then you build a house on somebody else's property who is an absentee landlord.